المعبود في كل زمان والموجود في كل مكان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, twatakiwa tutoe shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kuweza kuingia katika mwezi wa Ramadhani na kukamilisha kumi la kwanza kwa salama na amani. Mpaka sasa tumeingia katika kumi la pili na hivi laenda. Huu wote si ujanja wetu, huu wote si werevu wetu, hii yote si akili yetu, bali ni taufik ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni bora mimi na wewe tunyanyue mikono yetu tumwambie Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu tunazoziomba, atukubalie funga yetu, atukubalie ibada ambazo twazifanya ndani ya mwezi mtukufu kama huu. Maashara sada, tukiwa twafunga, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, twayakata masiku baada ya siku, Ijumaa baada ya Ijumaa. Tuliipata Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani na hivi tuko ya pili, na hivi sasa hivi tutaingia ya tatu, itakuwa tumebakisha moja, mara imekwisha. Lakini suali ambalo twapaswa tujiulize, sisi Waislamu tumepawa mwezi wa Ramadhani, nini makusudio ya mwezi wa Ramadhani? Nini makusudio ya mimi na wewe ya kufunga? Lengo kubwa la mimi na wewe kupawa saumu tufunge, kwani malengo yake ni gani? Hikma yake ni gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewauliza kwamba je, mwadhania kwamba Tumewaumba tu tukawaweka ala wajhi al-ardhi bure bure hivi hivi tu. Hivi mimi na wewe tulipoumbwa lengo letu ni nini katika ala wajhi al-ardhi? Tumeumbwa tu tucheze, tumeumbwa tuzurure, tumeumbwa tukae huku na huku maskani, tukae vikao visivyokuwa na maana? La, Allah subhanahu wa ta'ala makusudio makubwa alomuumba mwanadamu akamleta ala wajhi al-ardhi, na ni moja katika makusudio ya saum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini wala mwanadamu isipokuwa malengo makubwa ya kumweka ala wajhi al-ardhi ni kumweka afanye ibada. Kwa hivyo saum ni moja katika ibadat ambazo kwamba tumewekewa mimi na wewe. Kwa hivyo wakati tunapofunga twakamilisha lengo la Mola Subhanahu wa Ta'ala alilosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tufanya ibada kwa sababu ndiyo lengo tulilowekewa katika ardhi kama hili. Kwa hivyo tunapofunga ni sharti mwenye kufunga atambue kwamba mimi nafunga kwa sababu ni ibada na kwa sababu ndiyo malengo ya mimi kuwekwa ala wajhi al-ardhi. Cha ajabu ni mimi na wewe ambao twafunga lakini hatutambui malengo ya kufunga ni nini. Ni yule mama na dada wanaofunga lakini hawatambui malengo ya kufunga ni nini, na yanasababishwa na nini? Yanasababishwa na kwamba watu twafunga lakini hatuna time na misikiti. Watu twafunga lakini hatuna time na durusi zinazotolewa misikitini. Watu twafunga sasa hivi idhaa zimekuwa ni nyingi, zatoa mawaidha kila siku, asubuhi, mchana, jioni, usiku. Lakini hebu ingia katika nyumba, kati mtaa ulioko, uangalie katika nyumba 10 utapata ni nyumba ngapi ambazo kwamba zimefungua idhaa ya mawaidha ndani yake? Hakuna. Basi ikiwa utapata kama vile Qur'ani ilivyosema, wa qalilum ma hum, wachache katika hao. Ikhwa al-amajid, moja katika malengo ya kufunga ni kwamba ni ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alomwekea mja wake, na mja anapofunga huwa anatekeleza, anakamilisha malengo kama yale. Wakati unapofunga, unapoitekeleza ibada kama ile ya kufunga, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuajifakhiri mbele ya malaika, yuajifakhiri mbele ya watu waliokuwa ni bora kuliko wewe. Wakati ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutuumba mimi na wewe, akawaambia malaika, mimi nataka kuweka kiumbe ardhini. Malaika wakamwambia, ya Rabbi, hivi watakupeleka kiumbe ambaye kwamba ni mkorofi, ni mfujo, ana kila sifa ya ukorofi? Mwenyezi Mungu awaambia, nyinyi hamjui, kuna vitu mimi navitambua, nyinyi hamuvitambui. Nina malengo yangu ambayo nampelekea huyu mwanadamu pale ardhini. Kwa hivyo wakati unapoikamilisha ile saumu, unapoifunga ile saumu, ukatekeleza ibada ile, Mola huwaita malaika akawaambia, sasa angalieni, nilipowaambia napeleka kiumbe ambaye atakwenda simama ala wajhi al-ardhi, kwa sababu hii Anatekeleza ibada, yale malengo nilomwekea kiumbe huyu anayatekeleza. Huyu ndio yule mliosema ni mkorofi, huyu ndio yule mliosema ni mfujo, huyu ndio yule mliosema ana kila aina sifa mbaya, lakini muangalie leo atekeleza malengo aliowekewa ala wajhi al-ardh. Tahqiqu ubudiyati llah ni kuhakikisha ile ubudia kwamba yapatikana ala wajhi al-ardhi. Miongoni mwa ubudia ni mimi na wewe kupatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani kama hunu, tukawa twahudhuria msikitini, twaja twaswali. Kwa hivyo ni moja katika malengo ya saumu. Miongoni mwa malengo ya saumu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndani ya saumu ni pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Miongoni mwa malengo ya saumu ni tahqiqu taqwa Allah, ni kuhakikisha kwamba moyo wa mwanadamu, ni kuhakikisha kwamba nafsi ya mwanadamu imemuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo malengo makubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyabainisha akayaweka wazi kwamba la'allakum tattaqun. Aliposema kwamba mumefaradhiwa kufunga, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kwamba wewe uwe na mashaka ya kwamba hivi umma wote walipokuja wamefaradhiwa kama mimi. La, hivi umma wote waliotangulia kabla yangu mimi walikuwa wakishindana njaa? Hivi umma wote waliotangulia kabla yangu mimi walikuwa wakishindana kiu? Hivi umma wote waliotangulia kabla ya mimi walikuwa wakiacha starehe zao wazipendazo? Mola akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumefaradhiwa nyinyi kama walivyokuwa wamefaradhiwa umma zilizopita. Mola akaondosha ile shaka ambayo ilikuwa ingekuwa katika nafsi yako, kisha ndio akataja malengo. Lengo la kutuambia haya ni nini? La'allakum tattaqun, ili muingie katika uchamungu, muingie katika waja wenye kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, muingie katika waja ambao kwamba watakwenda kukirimiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, muingie katika waja ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithul Qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, yule ambaye kwamba atampiga vita walii wangu na yeye atakuwa ametangaza vita na mimi. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwapambanua mawali wake akasema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hawa mawali wangu ni watu wenye sifa mbili, ni watu ambao kwamba wana imani thabiti ndani ya nafsi zao, wameshikamana na imani, kisha wakanu yattaqun, wakawa wanamcha Mwenyezi Mungu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika malengo ya kutuwekea somo ni kwamba sisi tuwe ni wacha Mungu, ni waja wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban, hauwezi ukamwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lazima nafsi yako itakuwa imejaa imani.
Kwa sababu tunaposema hivi, ni wangapi ni Waislamu na hawamwogopi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Lakini hakuna muumini ambaye hamwogopi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tofauti kubwa ya mtu Muislamu na muumini. Kila muumini ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni muumini. Mbona tuseme hivi? Mabedui walikuja kwa Mtume wakamwambia, sisi tumeamini. Mwenyezi Mungu pale pale akawarudisha na majibu akawaambia, bado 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 hamjaamini, semeni tu mumesilimu, mumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, lakini bado hamjakuwa na imani. Ina maana hawajatekeleza, hawajafikia daraja ya imani. Na waumini ni wapi? Ukisoma surati Anfal mwanzo mwanzo, Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Mu'min ni yule akisikia jina la Allah nafsi yake inaingiwa na babaiko la hali ya juu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, wanaposomewa aya za Mola ile imani huongezeka, na kwa Mwenyezi Mungu wakawa wanamtegemea. Hawa ndio waumini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu malengo makubwa ya kutuwekea saumu ili tufunge ni kutuwekea tuingie katika waja wanaomwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili tuwe ni wacha Mungu. Sasa mja kwenda kupata ucha Mungu, kuna mambo mengi ambayo anapaswa ayachunge ndani ya somo kama hili, anapaswa ayachunge ndani ya Ramadhani ili iweze somo yake kumweka katika la'allakum tattaqun. Hatuna time ya kuyaeleza haya yote. Haya yote ukiyataka kuyajua sasa yale yatakayokupelekea wewe kuwa katika uchamungu, njoo kwenye durusi zinazopatikana ndani ya misikiti, sikiliza mawaidha tofauti tofauti, utayapata yale yanayomfanya mtu awe ataingia katika daraja ya almuttaqun. Miongoni mwa malengo ya somo, tazkiyatun nafsi, ni kuzisafisha, kuziweka sawa nafsi zetu. Ni hizi nafsi zetu tukawa zimeingia katika mrengo ambao kwamba uko sawa kwa sawa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatuwekea somo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ndani ya hadithi, wakati unapoingia mwezi wa Ramadhani, milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto ikafungwa na mashaitani wakafungwa. Sasa kilichobaki ni nini? Ikiwa pepo imewekwa wazi, mtu aingie, moto umefungwa, mtu hana mahala pa kwenda kuingilia kwa moto. Sheitani mwenye kutushawishi amefungwa, hakuna njia ya kwamba atatupata. Je, nini kilichobakia? Ni sisi tuweze kuingia katika saumu, tufunge saumu zetu zikiwa sawa sawa. Ndio pale Mwenyezi Mungu anaposema kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Atakaye itakasa nafsi yake kwa kufunga, akatekeleza yale yanayopaswa kuyafanya ndani ya saumu, akaepukana na yale yanayopaswa kuepukana nayo ndani ya saumu, basi huyu Atakuwa ameitakasa nafsi yake, na ndani ya somo wa dhakara isma rabbi, na akamtaja sana Mola wake, akamtaja utajo ambao kwamba hauna idadi, basi huyu ndiyo atakayekuwa katika mahala pazuri. Bila shaka lazima pepo ingie. Ndipo katika moja ya hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, as-sawmu li wa ana ajzi bih, akaweka wazi kwamba saumu ni yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hikma gani Mola Subhanahu wa Ta'ala akaichukua dhima yeye mwenyewe kuilipa direct yeye mwenyewe? Ni kwamba maulama watuambia hakuna ibada ambayo kwamba inamweka karibu mja na Mwenyezi Mungu isipokuwa ni ibada ya somo. Hakuna ibada ambayo kwamba inamnyosha mwanadamu, inamnyosha mja akawa ameingia laini ile Mwenyezi Mungu aitakayo isipokuwa ni somo. Hadithi hii ukiisoma mbele, Mwenyezi Mungu asema yadau taamahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Hivi mtu anaacha chakula chake akipendacho hali kuanzia usubuhi, anaacha kinywaji akipendacho kuanzia usubuhi, na anaacha matamanio ya nafsi yake, kila starehe aipendayo anaiacha siku mzima, hashughuliki nayo. Na kuna na wengine hawashughuliki mwezi mzima. Hivi mja huyu alipwe na mtu mwingine? La, mimi ndiyo nitakayoilipa. Na ni hasara mja awe atakwenda siku ya Kiyama ikiwa hana kitu chochote katika somo yake. Miaka yote ulioishi huna kitu katika somo, ni hasara kubwa sana. Haya ni moja katika malengo ya somo. Moja katika malengo ya somo ni tahqiqu sihhati almu'min, ni kuhakikisha kwamba mu'min anakuwa na siha mzima, ni kuhakikisha kwamba mu'min anakuwa na afya maridadi. Ndio unapoisoma hadithi ndogo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, as-sawmu sumu tasihu, fungeni mupate afya. Cha ajabu ni sisi wa sasa wengine tuna ile itikadi ya kwamba nikifunga nitadhoofika, nikifunga nitakuwa mgonjwa, nikifunga mimi siwezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Ndani ya kufunga kuna afya, kuna mambo mengi mja anayoyapata katika afya yake. Kufunga kunamsaidia, na hata wale watu wa sukari ni moja katika dawa kumsaidia. Watu wa presha ni moja katika dawa, ila ikiwa sasa presha ile imefika rakatain, sukari ile imefika rakatain, hawezi kutoboa. Lakini ikiwa bado, funga, alafu uone hakuna kitakachokupata. Hata wale madaktari ambao ni maspecialist wanaotambua, ukienda watakwambia ukitaka kupunguza kiasi fulani katika mwili wako funga japo kwa wiki mara mbili au mara moja. Haya yapo, nenda hospitali uone, kuna madaktari sio Waislamu lakini ni maspecialist na wanafahamu kwamba kufunga kunasaidia, kunampa mtu afya. Na haya wameyatoa wapi? Ni katika Uislamu.
Unapofunga, wale wenye kufunga, wale wanasayansi wanakwambia mmoja katika kupunguza zile cholesterol ndani ya mwili wako ni kufunga. Sasa leo ikiwa tuambiwa haya na wanasayansi, kwani wanasayansi wametoa wapi? Qur'ani ishasema zamani, Mtume ashasema zamani, wao wamkuja juzi. Mwanasayansi mkubwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Tukimalizia, moja katika malengo ya somo ni tahqiqu iradati wa tahqiqu sabri, ni kuhakikisha kwamba yale matakwa ya Mwenyezi Mungu yapatikana na subra ambayo ndio jambo kubwa ndani ya somo, ambayo ndiyo maulama watuambia maisha ya mwanadamu, thuluthi moja ya maisha ya mwanadamu imechukuliwa na subra, na wengine wasema ni nisfu ya maisha ya mwanadamu. Watakiwa uwe na subra muda mwingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo maana akatuwekea kufunga. Mja anapofunga pale ndio huonekana subra ya mja kama yule. Hivyo waweza kufunga, waona chakula kile pale wakipenda vizuri ha? Na huwezi kukila, kama wale ndugu zetu waraibu leo anakuwa yuangalia pale kwa Mmeru yamuona ana mizuri mizuri ya meremeta, lakini hawezi kula. Mijani ile pale yaangalika vizuri, mashallah, yavutia, lakini hawezi kumwambia nifungie nile. Kilichomzuia nini? Na alichofanya mpaka kilichomfanya mpaka akawa hawezi kula nini? Subra yake. Ile subra ndio ilomfikisha pale kwamba la, mimi nimeingia katika ibadati som, siwezi kula hivi vitu. Mimi nimeingia katika ibada ya som, mimi ni lazima nijizuie kufanya mambo yanayomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo unaposoma kisa cha Jalut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mkenda mkipambana, mkifikia mbele katika jeshi lenu, katika msafara munapokwenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwaonja kwa kuwaekea mto mbele yenu. Akawaambia wafuasi wake, ikiwa tutaupata huo mto, mimi nawaonya kitu kimoja, mtu yoyote asinywe katika huo mto, asinywe yoyote. Kwa nini Mwenyezi Mungu ampe ilhamu mja kama huyu kwamba awambie majeshi wake wasitumie maji yale? Ni kumaanisha kwamba ikiwa watatumia, mmoja katika asbabi zitakazowapelekea wao kufeli ni kunywa yale maji ambayo yako katika mto kama ule, na wakitaka kushinda basi wasinywe. Alipowaambia hivi, kama tunavyofahamu sisi binadamu tuko na nyoyo tofauti. Jamaa walipofika katika ule mto wakaona kiu kimewazidi, sisi tumezidiwa, wakenda wakawa wataka kunwa, wakagawanyikana magrupu. Kuna ambao kwamba wamekunywa, mtu anakwenda anapiga mitama ya kisawasawa, na wengine Wachache katika wao hawakunwa, wakasema sisi twafuata amri, hatunwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walipokwenda katika uwanja wa vita wakatandikwa wote, wakauawa kila alokunwa yale maji mpaka alochota kidogo, ila wale ambao kwamba hawakutumia hata tone moja, na walikuwa ni watu wachache. Hao ndio waliopona wakasalimika, hawakuuawa. Lakini kila aloyagusa maji na kuyatia katika kinywa chake, kwa heri, walitandikwa wakauawa wote, kuonyesha kwamba ilikuwa wasubiri wapate ushindi, lakini kwa kukhalifu na kukosa subra kwao ikawapelekea wao kuweza kukosa ushindi. Hii ni kutuonyesha kwamba ndani ya saum subra yahitajika zaidi kushinda kila kitu. Ndipo naposoma Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu huwalipa wale ambao kwamba wanasubiri, na hasa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikiwa wasubiri, ikiwa waacha matamanio yako, waacha chakula chako, waacha kinywaji chako, kisha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mola, basi tarajia malipo ambayo kwamba hayana hisabu, hayana idadi. Ikhwani fillah, haya ni baadhi tu ya makusudio ambayo tumetaja, ndio makusudio makubwa ambayo tumewekewa kufunga mimi na wewe. Ni lazima tuyatambue ili tunapoingia katika somo tujue kwamba twaingia katika jambo kubwa ili tuweze kupata, kwa sababu lau hatutoyajua itakuwa twafunga lakini hatupati faida yoyote. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie kwamba haya makusudio tuwe tumeyafahamu, yametoka katika moyo mdhaifu na yameingia katika nyoyo zilizokuwa zenye nguvu. Mwenyezi Mungu atujalie yawe ni yenye kunufaisha. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi muhtadun, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.